Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, moja kati ya majina ambayo yamekuwa yakitamba sana kwenye dirisha hili la usajili ni jina la mzawa Clement Walid Mzize, kijana huyo ambaye kiwango chake imeonyesha kimevivutia baadhi ya vilabu vingi na vimekuwa vikijaribu kupeleka ofa mezani kwa klabu ya Young Africans ili kuweza kuipata huduma ya star huyo wa Kitanzania ambaye bado ni kijana mdogo sana. Kijana huyo anayehudumu nafasi ya ushambuliaji, nafasi ambayo imekuwa ni ngumu ngumu mno kupata mtu sahihi. Baadhi ya vilabu vimemname ama vimemchagua yeye kama kuwa mtu sahihi, na vilabu hivyo ni kama klabu ya Kaizer Chiefs ya huko South Africa. Nikukumbushe tu Kaizer Chiefs inanolewa na Nasreddine Nabi ambaye pia ashai kuifundisha klabu ya Young Africans. Lakini klabu nyingine ambayo imeonyesha nia ya kuipata sahihi ya Clement Walid Mzize ni klabu ya Wydad Athletic ambayo inanolewa na Rhulani Mokwena ambaye ashai kuinoa klabu ya Mamelodi, na klabu hiyo inasemekana iko tayari kutoa kiasi cha dola 200,000 za Kimarekani, lakini pia iko lazi kuisogeza juu hiyo pesa mpaka kufika dola 600,000 ili iweze kupata huduma ya mchezaji huyo ambaye bado anaendelea kuitumikia klabu ya Young Africans. Lakini pia kiwango chake kijaishia kuonekana Afrika tu, bali hata huko nchini England, klabu ya Crawley Town ambayo inashiriki ligi daraja la pili la nchini England nayo imeonyesha nia kutaka kuipata huduma ya Clement Walid Mzize. Na kwenye mkataba huu ambao klabu hiyo ama proposal ambayo Crawley Town FC imepeleka kwa Young Africans ni kwamba iko tayari kutoa kiasi cha asilimia 25 ya mauzo kama Clement Walid Mzize atauzwa kwenda kwenye klabu nyingine yoyote. Lakini za ndani kabisa zinasema kwamba klabu ya Young Africans imemuongeza Clement Walid Mzize mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia Jangwani. Hivyo basi kwa ujumla atakuwa na miaka 3 ya kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Jangwani. Lakini hawajakataa kwamba hawawezi wakauza mchezaji huyo, na wamesema kama kuna klabu ambayo ni kweli inahitaji huduma ya Clement Walid Mzize basi iwe tayari kutoa kiasi cha dola milioni 1 za Kimarekani ili iweze kupata huduma ya mshambuliaji huyo. Wewe unahisi jambo gani ni sahihi, Young Africans iweze kumuuza Clement Walid Mzize ama aendelee kusalia ndani ya klabu ya Young Africans? Lakini wakati unaacha comment yako nikukumbushe tu PMBet ndio sehemu pekee ambayo ukicheza ama ukabashiri kupitia website hiyo basi unajipatia magari pamoja na pesa taslim. Website ni pmbet.co.tz. Jisajili sasa ili uweze kukaa kijanja hapa mjini. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama @raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.